Sisi ndio Sifuna na tuko kadi. Sisi ndio Sifuna na tuko kadi.
Sifuna eh? Sifuna! Sifuna eh? Tuko kadi Sifuna. Ni mbaya. Ni mbaya. Sisi ndio Sisi ndio
Sifuna. Sifuna.
Okay, mtazamaji mpendwa popote ulipo, karibu tena mie wako MIKEANN'S Commentaries, na shukrani za dhati kwa wote mashabiki wa kwangu, na ikiwa bado hujajiunga na familia ya kwangu, wewe weza tu kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kujiunga na hii familia ambayo ni familia ya upendo, amani na hata umoja, uweze kupata mengi kutoka kwangu. So guys, sijui kama mnachukulianga hivi vitu ambavyo nawaeleza kwa kimakini na kuwa mnakichukulia serious. William Ruto, the president of Kenya, ameshindwa kama atakuwa re-elected kwa sababu the way mambo inaenda, mambo inazidi kumwandea vibaya. MOSES KURIA adungilia msumari akisema kwamba UDA party is dead and there is no way William Samoei Ruto will be re-elected in this country. There is no way Luo or ODM party can elect a leader or president in this country. The population of Luo, it is 30% compare with percentage of Mount Kenya region. And the song that Mount Kenya is singing as we are talking now is one song, Ruto must go home 2027. Those are the statement, or it is a talking one-on-one with MOSES KURIA. And we saw yesterday that even Moses Wetangula in Bungoma, he was chased and people are singing one term. Imagine you have in a congregation, then instead ya watu kukushabikia, watu wanashabikia yule adui yako. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba William Samoei Ruto ako na kazi ngumu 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 sana, kwa sababu hajui nini kitafanyika, wapi ataenda apokelewe kwa usalama, because hawa watu ambao wanajaa kwenye mikutano zao ni hao hao watu ambao watamnyima kura. Those are the words of MOSES KURIA. Na MOSES KURIA ukiangalia those statements zenye anasema, inamaanisha ya kwamba Wajaluo wanajichanganya ama ODM inajichanganya kwa sababu haijui ni wapi itaelekea, but ikipata tu a good direction itatoka William Samoei Ruto iwapo 2027. Unaona jinsi Gen Z nayo inavuta kamba, inahakikisha ya kwamba Edwin Sifuna amefika kwenye ulingo ama amefika kwenye debe ikija fika 2027. So ikiwa ni mara yako ya kwanza kusubscribe, kuona hii video, please remember to kusubscribe, kulike na hata kucomment kwa hii channel. Then nitakuja kwa more reaction. Thank you.
One term. Ruto one term.
Whose brand of politics is resonating with the mountain? Is Rigathi Gachagua a force to reckon with as we sit?
Okay. No, Rigathi has an upper hand. Yeah, Rigathi has an upper hand.
So what does Kindiki need to do to ensure?
No, forget about Kindiki. Kindiki is only one. Kindiki is what we call primus inter pares. Primus inter pares. That means first among For the non-Latin speakers, first among equals.
For the non-Latin speakers? Yes.
So don't focus on K, my good friend, Professor. So let's look at it this way.
Yeah.
So what if Rigathi has a sway in Mount Kenya? What can he become?
Well, he can deliver that vote to Kalonzo Musyoka if he's on the ballot. Yeah.
And then Matiang'i?
Well, if Musalia Mudavadi found space in Kenya Kwanza, I'm sure Matiang'i will equally find space in united opposition.
Kalonzo and Matiang'i will be on the ballot.
That's your prediction.
Sure bet. If I tell you your wife is pregnant, buy Pampers. Kalonzo and Matiang'i Will be on the ballot for different reasons.
will be on the ballot. Is UDA popularity dwindling?
No, wait a minute. I'm coming to UDA. No, UDA. Kalonzo and Matiang'i will be on the ballot. Kalonzo.
Okay, welcome again. Sasa wacha tuzidi kuendelea na kuchambua siasa za Kenya. Hey. There is a time niliwaambia kwamba siasa za Kenya zimechukua mkondo mwingine ama zimechukua naweza sema vipi? Niseme ya kwamba zimechukua njia nyingine tofauti sana, kwa sababu aliyekuwa kinara wa siasa za Kenya alikuwa Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye alikuwa kama driver wa kuendesha siasa za Kenya. Na as we are talking now, Raila Amolo Odinga hayupo. Nataka unipate vizuri. Sasa kila mtu ni ang'ang'ane na hali yake. Kwa nini? Unajua Raila Amolo Odinga alisaidia watu wengi sana waweze kupita kwenye uchaguzi wao hata bila kufanya lolote. Alikuwa tu akisema wewe tosha, utakuwa elected. Raila Amolo Odinga angesema William Ruto tosha, I want to assure you, Western wangepea William Ruto kura, Nyanza wangepea William Ruto kura, Mombasa wangepea William Ruto kura, Central obviously angepata kitu, even if hata kama ni kidogo, lakini angepata kitu. Then tukianza sasa kuangalia huyo aliyekuwa kama msaidizi ama msaada hayupo, waliobaki wote unaona jinsi siasa zao zilivyo. Ni nani hasa atakuja kuconvince watu kwamba William Ruto akuwe re-elected? By the way, mimi najua ya kwamba William Ruto ako na kibarua kigumu zaidi zaidi zaidi, hasa cha kuconvince watu warudishe upendo ule waliokuwa nao ili akuwe re-elected. Unajua, kuna siku William Ruto alisema kwamba mnasema I want to change the constitution of Kenya. This seat of ruling Kenya or this seat of presidency is not easy. Wacha nimalize muda wangu then nifanye nini? Nitoke. Kwa maana alijua jinsi mambo yamemwendea. Okay, tumekuwa na president wengi, tumekuwa na president takriban watano hivi. Tukianza kuwakumbuka tu kuna Mzee Kenyatta, kuna Mwai Kibaki, kuna Moi, then kuna Uhuru, alafu Ruto. President watano. Ni nani hasa president kwenye watu washaandamana hadi kwenye ikulu? William Ruto. Ni nani president ambaye watu walikataa kufanya mikutano yake? William Ruto. Ni nani president ambaye Gen Z ilijitokeza kwa wingi sana? William Ruto. So ukiangalia hizo vitu ambazo William Ruto amezifanya ndio zinamfanya yani akose hadi amani. So uliangalia jana jinsi Gen Z walikuwa na kadi za chama za Mimi Ndio Sifuna, na umeona hiyo video jinsi wanashangilia wakicelebrate Mimi Ndio Sifuna, wakishangilia wakicelebrate James Orengo. Watu walisema kwamba James Orengo hatakubaliwa kwao.
Umeona jinsi James Orengo amekubaliwa. So kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba Team Sifuna inahangaisha William Ruto. Team Sifuna ndio inasababisha this guy kukosa usingizi kabisa, hata si Gachagua, kwa sababu alikuwa amezoea kelele za Gachagua. Unajua mtu anapozidi kukupigia kelele uta end up kuzoea hiyo kelele yake, lakini kwa sasa kuna kelele mpya ambayo inajitokeza, kuna kelele mpya ambayo iko kwa ground, kuna kelele mpya ambayo kila mtu anaipiga. Sisi ndio Sifuna. So hilo jambo tu linamkosesha usingizi kabisa. Hajui atafanya nini, atatenda nini, atakwenda wapi. MOSES Kuria naye amekuja ametia msumari wa moto kwenye kinonda kwamba UDA it can't be re-elected. I will repeat MOSES Kuria words, UDA it can't be re-elected. Hiyo inamaanisha nini? Then another thing or another point, UDA or ODM, they don't have percentage or votes to make RUTO president in 2027. RUTO needs Mount Kenya help. RUTO needs to be kushikwa mkono na watu from Mount Kenya. Ni nani hasa atamshika mkono? Because everyone is an enemy of William RUTO. And that's why nasema kwamba William RUTO in dilemma. Na sasa venye mambo inaelekea, kuna bombshell ambayo inatoka, kuna tsunami ambayo inakuja hapo mbele. Zidi tu kukaa nami, kujiunga nami na kunifuatilia. Wako MIKEANN'S Commentary. Please kumbuka kusubscribe, kulike na hata kucomment kwa video. Asanti, tuonane masaa nyingine.